Mbona ondoka kimya kimya hata bila kuoga jamani? Sasa mbona ondoka hivyo hivyo hata hujaacha chochote nyumbani?
Mke wangu, ni kweli unachokisema, lakini sasa hivi ndo kumekucha mke wangu, sina kabisa hata shilingi. Wacha niende nikapambane, baadaye nitarudi.
Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unaondoka kimya kimya bila kuaga. Hivi mume wangu, umejisaulisha kama mama ni mgonjwa? Unampita kabisa hapa amelala. Sidhani hata kama umemsalimia.
Mke wangu, ni kweli unachokisema, lakini si unajua mambo mengi mke wangu, lakini usijali, nitafanya kila kitu kitaenda sawa. Wacha nikapambane niweze kupata hela ya dawa pamoja na chakula.
Sikia nikwambie kitu mume wangu. Hata kama mambo ni mengi, huwezi ukaniambia unasahau kumsalimia mama yako asubuhi, alafu ni mgonjwa. Kwamba mambo ni mengi. Hicho kitu sio kizuri unachokifanya. Najua unamkwepa kwa sababu una gharama za matibabu. Lakini salamu yako ni faraja tosha kwa mama yako. Huyu ni mama yako mzazi. Nikutakie kazi njema.
Sawa, nimekuelewa mke wangu.
Pole mama, utapona sawa? Msamehe kijana wako anapitia mambo magumu sana. Sawa? Haya mama. Ngoja mimi nikakutengea maji ya kuoga.
Sema hili bomba kipindi hichi limekuwa linatoa maji kidogo kidogo.
Ah, unajua nini? Sema tu hapa si patakuwa geji. Ili bomba naona litakuwa liko tofauti na lile la kule. Kwa sababu ile la kule iwe kwenye kiangazi, masika. Maji yanatoka tu, yani haina hata shida. Sasa ile maji mara ya kate, yani mimi sielewi. Sema hapa ni pabaya. Ndio hivyo. Naona ili kisima hiki lakini kwenye nani?
Mimi nadhani si kila kisima kitakuwa pazuri. Kwa hiyo hiki na chenyewe maji hapa waga yanavuja kidogo kidogo.
Da. Sema nini?
Ah, Shemela.
Sio mambo.
Safi tu.
Bibi vipi?
Safi. Tupo. Sasa mbona unakuja kimya kimya tu hapo unakuja unaganda tu unasikilizia.
Asante.
Yes. Hapana. Wewe niongea naye.
Poa.
Nimesubiri nikaona kimya, nimeona nikufuate.
Ah, ni kweli Mai. Sikia mama nikwambie. Ah, ile issue ulioniambia sijasahau. Ila unajua tu mwenyewe ndo kwanza kazi tu ndo tumeanza. Labda ningeomba univumilie, jioni nikimaliza tu mimi nitakuletea.
Lakini mpenzi wangu, yaani wewe kila siku lazima tu nikuvumilie, yaani kila nikikuomba pesa, unaona nywele zangu yaani zimechakaa, yaani makeup sijapiga.
Sikia nikwambie Mai, najua kama nywele zimechakaa naelewa, lakini kama unavyokwambia nipo tu kazini hapa, ndo kazi kwanza nimeianza. Sikia nikwambie mimi naenda kupromise, yani kabla haijafika saa 1 mimi nimeshakuletea. Wewe niamini, najua utaenda tu kusuka na utapendeza. Sio unajua mimi kwako kwa masuala ya hela wakazizingui.
Eh, vipi?
Safi, mambo.
Safi kwema?
Kwema, karibu sana.
Asante.
Habari za siku?
Nzuri. Sasa Juma, mimi nimekuja na shida moja tu. Naomba ni kukopa kilo 1 ya unga pamoja na Mafuta nusu Fanta. Alafu hela nitakuletea jioni.
Kukopa? Sawa. Lakini vipi kuhusu ombi langu?
Ombi gani hilo tena?
Nishakwambia Akiza, mimi nakupenda.
Lakini unajua mimi nimeolewa. Au unajitoa utimamu?
Hapana, lakini sio shida. Si nishakwambia lakini na wewe.
Sasa nikwambie Juma. Hilo swala lako haliwezekani kabisa. Yaani bora katika mambo yako na mawazo yako tunayowaza, achana na hilo jambo. Wewe nipimie unga, nipimie mafuta, jioni nikuletee hela yako. Ndio hivyo.
Yaani hivi, yaani ikifika tu hiyo jioni hujaniletea pesa, jiandae kwa yaani hivi tunaachana, maana siwezi kuwa na mwanaume ambaye hawezi kunihudumia.
Sasa Mai, maswala ya kuachana tena natoka wapi hapa? Ina maana kwamba mimi kukosa tu pesa leo. Leo tu kweli unaanza kuongea maswala ya kuachana. Hivi unajua jinsi gani ninavyokupenda? Unajua jinsi gani nakuhitaji kwenye maisha yangu? Acha kuwaza maswala kama, acha kuwaza vitu ambavyo havipo.
Unatakiwa bwana, napokuomba pesa unipe kwa wakati.
Najua, najua.
Mimi ni mwanamke na mahitaji mengi. Nahitaji pesa kwa wakati.
Mai, najua. Najua Mai. Mimi nitajitahidi. Na katika hili mimi siye kukuangusha, siye kukufelisha hata siku moja. Hata kama isipofika kwenye kazi ambayo tunaoifanya hii, nitamkopa hata nani rafiki yangu hapa. Mimi nitakuletea tu jioni, wala usijali.
Usijali basi, nakutegemea, usiniangushe.
Kweli?
Eh. Ah, basi mimi nakutakia kazi njema.
Ah, sawa, haina shida. Kwa hiyo nitakuletea na ndizi au nanasi.
Si unajua ninachokipenda. Haya basi.
Basi sawa.
Haya.
Haina shida.
Haya, bye.
Poa.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Hapa tu penyewe, hapa tu penyewe, hapa sijielewi.
Ushaanza mfanya kazi.
Naam, naam.
Mwanangu chapu.
Haina shida sasa eti.
Haya, shembai.
Ah, poa.
Haya.
Toto mwanangu.
Kwa chapu mwanangu, si unajua yule mama.
Angalia. Ba,
shemeji.
Sikia. Ukiwa na watoto kama huyu. Unamwonaje?
Kama hujanifikiria kuhusu swali langu, hiyo haiwezekani kukukopesha sasa hivi. Labda uniletee hela yangu niliyokukopesha. Si unakumbuka nakudai? Ukiniletea hela uje umejifikiria, naweza nikakukopesha. Ila kwa hivyo hapana, haiwezekani.
Kwa unanikomoa eti? Sasa nikwambie Mangi. Wewe unanipa unga, wewe unaninyima unga, sijui unafanya nini. Swala lako hilo haliwezekani kwangu. Nina mume, ninampenda. Na siwezi kumsaliti mume wangu, sijui unanielewa?
Wewe mwanaume wako ambaye unalinga naye kabisa, ambaye hana lolote. Mwanaume anahangaika na maji kutwa nzima anauza maji, eti na wewe unalinga naye. Basi kama unampenda fresh tu, mbona hapa shega, wewe ukijifikiria njoo nikupe vitu. Kama hujataka nenda ukalinge na mume wako muuza maji.
Unalinga na kiduka chako, kiduka chenyewe hakina hata vitu. Hivi vitu vya kulinga navyo. Na sisi tena kwenye duka lako ngo.
Urudi. Hebu hela yangu lete.
Utalipwa kwani shilingi ngapi?
Lete hela yangu basi na wewe urudi nini sasa? Mtoto wa 2000 mnazingua. Niletee hela yangu bana. Cha maneno mengi.
Shikamoo Katambi. Makatambi, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante mama. Mama samahani. Akiza nimemkuta?
Hapana mwanangu, hayupo.
Lakini we mama, unasubiri nini kufa? Hivi ukihesabu kuanzia ubinti wako mpaka sasa hivi ulipofikia, haya umekula vingapi we mama? Si ufe. Umwache mtoto wa watu a relax. Shoga yangu anashindwa hata muda wa kutoka kisa kukuguza wewe. Kufa. Maradhi hayaeleweki, una maradhi dunia nzima, yale maradhi ambayo yapo duniani unayo wewe. Si ufe wewe mama, vipi wewe? Shoga yangu mwenyewe kakonda mtoto wa watu kwa ajili ya kukuguza wewe. Ufanye ufe kama unaona ugonjwa na kuchelewesha, Tuambie tukutafutie namna gani ufe.
Mwanangu, yote yalonikuta mimi sikuyataka, ila ni Mungu pekee ndo anayejua kwa nini mimi ninaumwa, kwa nini na hii shida. Mungu akusamehe, kwa maana haujui chochote unachokitenda.
Eti Mungu mwangalie ovyo. Ufe, tushakuchoka.
Hivi nimewakosea nini?